Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi yetu, tukiwa katika sehemu ya 26 ya simulizi yetu tamu kabisa ya Kahaba Mzoefu. Basi ningependa uendelee kubaki na mimi, lakini kikubwa niendelee kukuomba ama kukusisitiza basi uweze kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kujipatia simulizi yako hii kabambe. Tutaendelea pale tulipoishia katika sehemu iliyopita. Basi Msambaa nikahamisha pesa zote na kwenye akaunti yangu jumla nikawa na shilingi bilioni 10 na milioni 59. Nilifurahi unajua nikaamua kuchukua zile milioni 59 kwa ajili ya matumizi tu. Tena nilipanga kila siku niweze kula kuku mpaka nitakapokufa, kwa sababu pesa haipo bwana. Mjengo ndo naendelea kujenga, gari V8 ninayo. Nilirudi nyumbani nikamkuta Baba Chanja akiwa anaangalia. Baba Chanja alikuwa anaangalia zake mpira pale, basi mimi nikaendelea na mishe zangu, nikaanza zangu kukaa naye karibu pale na kumwambia tayari nimeshahamisha pesa zote. Akasema sawa, kuanzia Jumapili ijayo basi naanza kupata sadaka asilimia 19. Nilifurahi sana, nikamwambia ule mpango wa kumuua mkewe na watoto aache, maana tutapata dhambi ya bure tu, pia awe nao tu sawa. Wala asiwachukie, yani awapende, ila akae akijua ana mke ambaye ni mimi bi mdogo. Basi nilivyomwambia hivyo alisema sawa, hatowaua. Basi nikamuuliza kwa kumtega tu kuhusiana na pesa ambazo nimezihamisha kama mkewe hatojua. Akajibu kwamba hawezi kujua, kwanza kuna akaunti nyingine ambayo ina pesa zaidi ya bilioni 9. Hiyo ndio mkewe anaijua, ila hii niliyohamisha kwanza hakuwa hata anaijua. Nilifurahi sana kusikia hivyo. Nikamkumbatia na kuanza kumpiga mabusu pale. Hakuniacha bwana we. Wadudu walimpanda kichwani na mimi pia wakanipanda wazimu, tukaingia zetu chumbani. Huko kilichoendelea ni mchezo usio na lefa huko, tukisindikizwa na wimbo mtamu wa Arashi Broken Angel. Hapa naona kabisa mambo hayo. I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. When I'm lonely, broken angel, come and tell me before sijui nini na. Kwa hiyo bwana, tuliendelea kupata kiburudisho cha wimbo. Mechi yetu ilikuwa tamu kinyama kwa sababu wimbo ulikuwa unaendelea kupiga huku mapigo ya mikito yakiendana sana wimbo. Ulikuwa unajirudia rudia tu mpaka tulipomaliza, kisha tukaoga, Baba Chanja akavaa nguo zake, tukaenda zangu na kwenda zake kwake. Mimi nikapanda kitandani na kulala. Ukweli nilikuwa nimechoka sana na mechi. Nilikuja kustuka ilikuwa tayari ni saa 2 usiku. Nilivaa nikatoka zangu sebuleni, nikakuta mdogo wangu na mfanyakazi wapo kupata zao chakula. Walinikaribisha lakini nilikataa, nikawaambia kwamba mimi nitakula zangu kesho. Nilitoka nje nikawasha gari yangu na kuanza safari ya kuweza kurudi zangu nyumbani. Nilipokaribia kufika nyumbani nilipita katika moja kati ya baa, nikanunua zangu bia na kuku choma mzima, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani baba na Tatu walishangaa sana kuona nina gari, tena gari yenyewe ya gharama. Waliuliza nimepata wapi, nikajibu nimepewa na mume wangu. Basi nikawaacha sebuleni wamekumbatiana, mimi nikaenda zangu chumbani. Huko nilianza kula kuku wangu, nilipomaliza nilikunywa bia, nikalala nikiwa freshi kabisa. Asubuhi na mapema niliamka, nilianza kufanya usafi maana wanakuja kulipa mahari. Nikiwa naendelea kufanya usafi, baba alikuja kule nje. Kwanza akaniomba msamaha kwa kitendo alichokuwa amekifanya jana yake cha kutaka kunibaka. Alisema ni pombe tu ndo zilikuwa zimemchanganya, lakini pia akasema watu wanaokuja kutoa mahari hata 10 hawafiki, kwa hiyo chakula tupike kidogo tu. Na mwisho akauliza mdogo wangu yuko wapi? Nikamwambia yuko kwa rafiki yake. Akaniambia okay, basi ukihamia kwako huko mchukue ukaishi naye. Mimi nikamwambia sawa baba. Niliongea basi akarudi ndani, nami nikaendelea na usafi wangu pale. Nilipomaliza niliingia ndani mpaka jikoni, nikakuta Tatu tayari ameanza kupika pilau. Nilifurahi, nilimuita mama mdogo, akacheka sana. Basi tuliendelea kupika huku tukipiga stori za hapa na pale. Nikiwa jikoni, Baba Chanja alinipigia simu kuwa washenga na mlinzi wetu ambaye ndio atajifanya kuwa ni mume wangu wako njiani. Nilimuuliza wapo watu wangapi, akanijibu wako washenga watatu, mlinzi wa mama wanne, hivyo tu.
Basi tuliongea kidogo, nikakata zangu simu, nikaenda sebuleni, nikakuta tayari shangazi zangu na wajomba wamefika. Niliwasalimia kwa heshima zote, pia nikawaambia kwamba wageni wako njiani. Nikiwa pale sebuleni nilisikia sauti ya kengele ya geti inalia. Haraka nilitoka nje na kwenda kufungua. Lakini cha ajabu nilipofungua nilishangaa sana kumuona yule dokta ambaye alikuwaga ni mpenzi wangu, naye ni moja kati ya washenga. Na mbaya, mara ya mwisho tunaachana aliniambia lazima niue kwa kuwa nimemwambukiza virusi vya ukimwi. Hey. Mambo yalikuwa ni moto, mambo yalikuwa ni mengi. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi, niendelee kukukumbusha mpenzi mtazamaji, basi uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata mwendelezo wa simulizi hii kabambe kabisa. Na kama utabonyeza alama ya kengele, basi hiyo itakuwa inakupa access ya wewe kuweza kujipatia message. Yani message itakuwa inaingia kwenye simu yako ili uweze kufahamu kwamba episode ama sehemu inayofuata tayari iko hewani. Tuendelee. Nilishangaa sana kumuona yule daktari ambaye alikuwaga ni mpenzi wangu, naye ni moja kati ya washenga. Mbaya zaidi, mara ya mwisho tunaachana aliniambia ni lazima niue kwa kuwa nimemwambukiza virusi vya ukimwi. Bahati nzuri hakuniona, maana alikuwa anafunga mlango wa gari yake. Na hata angekuwa ameniona sidhani kama angenigundua, maana nilikuwa nimenenepa sana, tofauti na kipindi kile nilikuwaga kimbaumbau. Lakini pia sasa hivi umri wangu ulikuwa umesogea kidogo. Niliwakaribisha ndani mpaka sebuleni, walikaa na wenyeji wao kina baba, shangazi, wajomba. Mimi nikaenda zangu jikoni kupika. Taratibu za kutoa mahali ziliendelea huku mimi na Tatu tukiwa zetu jikoni. Zilipoisha, shangazi mkubwa alikuja jikoni akawatuambia tuwapelekee chakula. Tulisaidiana tukapeleka chakula, tuliwapa wote. Walipomaliza waliaga na kusema kesho nihamie kwa mume wangu. Ndugu zangu walikubali kwa sababu tayari nilikuwa mke wa mtu. Basi walipoondoka ndugu zangu walikalisha chini na kuanza kuniambia kwamba nimheshimu sana mume wangu, nimtunze vizuri na kadhalika. Waliongea mengi mpaka nililia. Kiukweli walipomaliza walikula chakula mara ya pili wakaondoka. Huku nyuma nilianza kuwaza sana, nitaweza kweli kujizuia kuchepuka? Maana mimi kuwa na mwanaume mmoja waga siridhiki kabisa. Na mpaka sasa naolewa, nimelipiwa mahali, nina michepuko miwili, mlinzi na mchungaji ule wa kipindi kile cha The Real Bitch. Nitaendelea tu kuwa na mchepuko. Uzuri mume wangu wenyewe Baba Chanja tayari nishamlisha limbwata. Kwa hiyo hata kama akinifumania hawezi kunifanya lolote. Niliongea moyoni na hivyo basi nikarudi zangu jikoni, nikapakua minyama ya kuku kibao na kuanza kuila. Nilipomaliza nilioga na kwenda zangu chumbageni nilipofika kule kwa mume wangu. Basi nilipofika nilimpigia mume wangu Baba Chanja na kumwambia aje nyumbani nimpongeze kwa kunioa, maana alinipa heshima kubwa sana kwenye familia yangu. Ingawa hakuja yeye, japo alimtuma mwanaume mwingine, na baada ya nusu saa alikuja na yule dokta. Niliwakaribisha vizuri tu, nikawapa vinywaji wakaanza kunywa. Wakiwa wanaendelea kunywa, mume wangu akaanza kunitambulisha kuwa huyu ninayemuona ni mdogo wake wa mwisho, mama mmoja baba mmoja, ni daktari na anaitwa Dadrick. Akaendelea kusema kuwa mdogo wake mpaka sasa hana mke. Aliyekuwa naye waliachana kisa mchepuko wa mdogo wangu kuwa kicheche na kumpa maradhi ambayo yamemfanya asipende tena wanawake. Yaani mchepuko wa huyu dokta alikuwa kicheche na alimpa ukimwi na kumfanya asipende tena wanawake. Alivyosema hivyo nilishtuka sana, kwa sababu huyo mchepuko wa mdogo wake dokta, wa mdogo wake ambaye ni dokta, ndio mimi na ndiye nilimwambukiza hayo maradhi ya virusi vya ukimwi. Sikuwa mwaminifu kwake kiukweli. Basi akaendelea kusema kuwa yani mchepuko wa mdogo wake, mchepuko wa mdogo wangu nikimkamata lazima nimpige risasi afe kabisa. Haiwezekani mdogo wangu kipenzi amwambukize hivi hivi. Da, laiti wangejua huyo mtu ambaye wanamwongelea hapo basi wangenila nyama. Maana ni mimi mwenyewe. Kama ni virusi tayari na kaka mtu nishamwambukiza. Ilinibidi nimuulize, kwani huyo mchepuko alimwambukiza ugonjwa gani mpaka akaachwa na mkewe? Mume wangu Baba Chanja akajibu kwa kudanganya eti ni kisonono. Naona lengo lake lilikuwa ni simnyanyapai mdogo wake kwa kuwa na virusi vya ukimwi. Basi nikampa Dokta pole pale ambaye ni shemeji yangu na mume wangu, mdogo wa mume wangu. Nikamuuliza huyo dada aliyemfanyia hivyo anamkumbuka?
Bahati nzuri akasema hamkumbuki kabisa, hata akiwa mbele yake hivi. Pia akasema nadhani atakuwa alishakufa maana alikuwa kicheche sana. Mimi sikufa bana, ila niliugua sana. Niliongea moyoni maana huyo anayemsema hapo alikuwa ni mimi. Basi baada ya utambulisho huo mume wangu akaendelea kusema kuwa mdogo wake ni mjali, ni mpende, anachotaka yani akija nimchinjie hata kuku wanne. Pia niwe naenda kumsalimia kwake muda wowote. Kweli mume langu la hovyo kabisa. Yaani linaruhusu nimpe mdogo wake anachotaka, pia niende kwake. Wewe tu. Yaani hakujua tu alikuwa anampamua, eti ananipamua nitembele nao kama mkongojo. Ha? Hayo yote niliongea moyoni. Mke wangu umesikia lakini? Aliongea baba Chanja baada ya kuona niko kimya. Kumbe mwenzie kichwani nilikuwa na yangu mengi tu. Ndio mume wangu, nimekusikia. Niliongea huku moyoni nikisema huna akili kabisa. Basi bana, hilo likawa limeisha. Baada ya masaa 4 mume wangu baba Chanja aliaga kuwa anaenda zake kwa bi mkubwa. Ajabu niliona anainuka peke yake. Mdogo wake ndo kwanza alikuwa anakaa vizuri. Nilipomuuliza akasema kwamba mdogo wangu bado anakunywa, kwa hiyo niendelee kumhudumia, kisha akaondoka zake. Sebuleni tulibaki wawili tu, mimi na shemeji yangu. Mdogo wangu Jennifer na house girl walikuwa chumbani kwao wanaangalia zao movie. Basi nikiwa sebuleni na shemeji yangu nikaamua na mimi nianze kunywa, maana wakati wanaanza kunywa wao na baba Chanja mimi nilikuwa nawaangalia tu. Shemeji, kunywa hii bana, hiyo ya watoto. Niliambiwa na shemeji ni baada ya kuona na kunywa bia Castle Lite. Alitaka ninywe kama yake inaitwa Dega, inatengenezwa huko Israel. Jamani hiyo mimi nitalewa. Nilikataa, lakini shemeji alinibembeleza mpaka nikakubali. Nikaanza kuinywa huku nikiomba isikimbilie huko chini, maana naweza kumpa shemeji tena. Baada ya dakika 40 kama na tatu hivi pombe ikaanza kunikolea na bahati mbaya kweli ikakimbilia chini. Hapa sasa nikawa namtamani hata huyu shemeji aniombe tu, maana hakuna namna. Hali tayari ilikuwa imeshakuwa mbaya. Yaani unajua hali imekuwa mbaya na sijui hata nini cha kufanya kwa wakati ule. Basi bahati mbaya ilivyokimbilia huko chini nikawa natamani shemeji aniombe, maana hali tayari imekuwa mbaya. Baada ya dakika 3 nikashangaa shemeji ananisogelea na kuanza kuninywesha. Nilijifanya nakataa, kumbe nilikuwa nataka. Aliendelea kuninywesha, mara akasema fumba macho nikupe zawadi shemeji yangu kipenzi kabisa. Nikafumba macho, lakini ajabu zawadi ilikuwa ni mate. Wakati nimefumba macho, alisogeza mdomo wake karibu na wangu, akaanza kuninyonya mdomo. Jamani shemeji, ndio nini hivyo? Nilijifanya kuuliza huku moyoni nikiomba aendelee tena, ikiwezekana nikumbatie kabisa, maana nilikuwa nimeshawaka vibaya, yani wadudu wamepanda kichwani. Shemeji, tulia nikupe raha. Kwanza najua kakaangu amezeeka, acha mida mchanga nifanye yangu. Kwanza wewe ilibidi mimi ndo nikuoe, sio yule kazeeka, hebu nipe basi. Alisema hivyo basi na mimi sikuwa na neno tena zaidi ya kuuliza. Jamani, akitukuta sasa sitakuwa balaa. Hawezi, kwanza ameenda zake kwa mkewe huko mzee mwenzie. Alinijibu hivyo nami sikutaka kupoteza muda, nilishika mkono tukaingia zetu chumbani. Basi mimi sikutaka kupoteza muda kabisa. Nikamshika mkono tukaenda zetu chumbani, nikajitupa kitandani kama zigo. Itifaki imezingatiwa tena. Vya kufanyika vilifanyika mpaka saa 4 usiku. Shemeji alinipongeza sana kwa mechi tuliyoifanya. Alisema hajawahi pata tangu azaliwe. Hivyo ikimpenda anaomba chonge mzinga awe anakula asali. Kiukweli hili swala nililikataa sana. Nilimwambia tutafumwa na mume wangu ama kaka yake huyo, lakini yeye alisisitiza kuwa hawezi na itakuwa siri baina yetu. Basi kwa kuwa na mimi daktari nilishampenda zamani, ila yeye tu hajui, nikaamua kukubali tu, maana alikuwa mtamu balaa, yani kuliko hata kaka yake baba Chanja. Na swala la kumwambukiza virusi hata sikuwa na hofu nalo, sababu tayari nilishamwambukizaga muda sana. Basi tuliingia zetu kuoga, huko nako tulikula vitatu, nikamaliza kuoga na kurudi zangu sebuleni. Shemeji alikunywa kidogo akaaga na kusema tuonane kesho, ikiwezekana niende kwake nikapajue. Nilikubali, nikamwambia basi aandae tu kuku choma na bia, kisha akaondoka zake. Huku nyuma nilikula kuku rosti, Nikamwaga mdogo wangu na mfanyakazi wangu, nikaanza kurudi nyumbani kwetu kwa wazazi kwa kutumia usafiri wangu wa V8. Nikiwa njiani, shemeji alinipigia simu kuwa amefika salama, nami nikamwambia ndo narudi kwetu kule Chumbageni, nitahamia kesho. Basi tuliongea mawili matatu, kisha tukaagana na kukata simu. Wakati naweka simu kwenye mkoba iliita tena. Kuangalia nikaona ni mchungaji yule na ambaye ni mchepuko wangu, jina lake anaitwa Laura. Nilipokea na kuanza kumsikiliza ana lipi jipya. Alianza kunilaumu kwa nini sikuwa hewani, nikamwambia mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo asihoji sana kutokuwa hewani, ajikite kwenye pointi kwa muda huu ambao amenipata. Hapo ndipo akasema yuko hoi, amenimisi sana, anaomba eti nimpe na niliu. Tatizo sijuagi kukataa yani. Da. Nilimuuliza yuko wapi? Akajibu yuko nyumbani. Yani hata saizi popote nilipo atanifuata. Basi nikamwambia aje nyumbani kwangu tule raha mpaka asubuhi tuenjoy tu. Naye hakukataa, alikubali. Akaomba nimuelekeze kwetu, nikamwelekeza, ila nikamwambia asije na gari maana baba atajua. Lakini yeye akasema lazima aje nalo, ataliweka sheri ili asubuhi iwe rahisi. Kwa kuwa ameamua mimi sikuwa na pingamizi. Nikakata simu, nilikanyaga mafuta mpaka homo. Nilipofika mlinzi wetu alifungua, nikaingia ndani. Sikupaki gari yangu sehemu nzuri, kisha nikashuka. No, nilipaki gari yangu sehemu nzuri, kisha nikashuka. Ndio narudi saizi? Tatu aliniuliza nami nikamjibu ndio, kwani kuna habari gani? Hamna habari, sema tu baba amesafiri. Alisema Tatu, usingizi wa dadi. Oh, sawa basi vizuri, nilijisemea huku moyoni nikiwa na furaha ya ajabu ya kumuingiza mchepuko wangu ndani ili niweze kulala naye humo. Nilimpa Tatu mkoba wangu na funguo ya gari, halafu nikamwambia naenda kununua chipsi mara moja hapo nje. Lengo langu si chipsi wala zege, bali nilikuwa namsubiria mchepuko wangu niweze kurudi naye ndani. Niukoshe unikoshe. Basi Tatu alivyoingia ndani nami nikatoka zangu nje. Bahati nzuri na Laura mchepuko wangu akawa amekuja maeneo ya kwetu. Nilimuita baada ya kuona anataka ainue simu anipigie. Basi aliponifikia alinikumbatia, tukaanza kuingia zetu ndani huku tumeshikana mikono. Sikuhofia chochote kwa sababu Tatu aliniambia kwamba baba amesafiri. Nilifungua mlango, ajabu tulipoingia tu sebuleni nilishangaa kumkuta baba amekaa kwenye sofa. Ni nini kinakuja kuendelea katika sehemu inayofuata? Basi kikubwa tuendelee kufuatana na sisi kwa kusubscribe channel yetu, bonyeza alama kengele, lakini pia usiache kuendelea kumwalika na jirani yako, send link bana, ili tuweze kuenjoy kwa pamoja. Mimi sina la ziada na tukutane katika sehemu inayofuata. Bye bye.